Kuwaua mitume. Kwa hivyo nilikuwa nauliza, tunaweza tukapata idadi ya mitume ambayo imeuliwa na Mayahudi?
Mie sinayo, na wajua wawili tu, idadi kamili kama ulivyosema sina. Najua Zakaria na Yahya ndo wameuawa. Zakaria kakerezwa kwa msumeno fa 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 fa. Yahya hawa ni mtu na mwanawe. Yahya kakatwa kichwa, ikatiwa kwenye sahani vizuri hivi, akapelekewa mfalme. Hao ndo ninawajua. Utanisamehe kwa hiyo orodha kamili sina.
Mwalimu,
Naam.
jana tumesoma hii aya lakad samia Allahu mpaka mwisho wa aya Allah anasema wanaqulu dhuku adhab alhariq. Sasa Allah anasema na tutawaambia onjeni adhabu ya kuungua. Wakati huku katika aya mbalimbali Allah anasifia ule ukubwa wa adhabu zake. Hata katika aya tuliyosoma leo hapa kwamba Allah anasema kwamba atawaadhibu watu adhabu yenye kuumiza. Sasa hapa kulikuwa na hikma gani Allah kusema tutawaambia onjeni? Yani kama onjeni labda
Yaani kama unavyofikiri kuonja mchuzi hivi kiduchu.
kidogo.
Hiyo kuonja hiyo maana yake ni feeling. Kule kuungua kwenyewe unakuhisi wewe mwenyewe, sio kama kuangalia movie. Jeshi la Marekani imepigana na Wavieti, sijui wakaripua kafa. Bado. Alafu mchezo mwingine unamkuta yule aloripuka pale anacheza mwingine. Sasa hii dhuku adhauku manake ni kuonja kile kitu unakihisi wewe mwenyewe. Huu moto ulikuwa unasikia tu taarifa yake, hebu leo sasa ingia humu uhisi habari yake. Sasa kuingia motoni ndo kuonja huko ndugu yangu. Ndo unaonja kidogo tu, au unafikiri utatiwa chapa alafu utolewe? Hakuna. Kuonja hiyo maana yake wewe mwenyewe ndo uta experience maisha hayo muda wote ambao hauna mwisho. Naam sheikh.
Unajua somo la juzi sikufahamu kuhusu istighfar lini labda kufungia, lakini nimefahamu lakini nasema muda hauko tena. Kuhusu wale katika njia ya jihadi, nimezungumza kwamba wakikata vichwa na pale pale roho zao zinapanda kwa zinachukuliwa na malaika. Sasa hapa bado sifahamu vizuri hapa.
Haya maswali bwana, tuachane nayo, tusevu muda.
Na moja basi nacho nyingine hii uko wakati wa kuswali, wakati haramu kuswali, ile muda kuswali, kuna wakati mwingine kama ni haramu kuswali, uko wakati
Upo. Kuna nyakati zimekatazwa kuswali mtu. Sasa ukiswali kwenye wakati uliokatazwa ndo unafanya kosa. Kuswali kwenyewe sio kosa, lakini unaambiwa ndani ya wakati huu usiswali, basi wewe una obey order. Sikiliza, ndani ya ule wakati usiswali. Kama jua liko kati kati ya utosi hapa, usiswali. Au pale linachomoza bado huku liko chini, usiswali. Au linatua huku liko jekundu, pale linatua linazama pale, usiswali. Hujapata kukuta wewe hata katika kusoma yako makatazo hayo. Kwa hiyo ziko nyakati ni haramu kuswali kweli, swala iliyokuwa haina sababu iliyotangulia.
nipate sana.
Ama kama ulikuwa umelala ile faradhi ikakupita, hii inayo sababu iliyotangulia, ile ukizinduka tu linazama, kawahi uswali la asiri pale pale, maana yake ndo ikizama magharibi imeingia. Lakini sio kwa ucha Mungu wako tu mwenyewe utoke saa hizo 6 kamili, jua liko sawa sawa, ukapiga rakaa zako mbili pale, haitakiwi. Acha kidogo litenguke.
Assalamu alaikum.
Disciplines.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh, mimi naomba kufahamu kisa kile cha sahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba aliyeteleza mwezi wa Ramadhani maksudi akafanya tendo la jimai, Mke wake, na baadaye akaenda kutoa nini? Akaenda kuuliza kwa Mtume, ya Rasulullah, mimi nimekosea, nimefanya jimai mwezi wa Ramadhani, sio kama nimesahau, imefanywa hasa.
Kosea.
Sasa si inakuwaje hapa ya Rasulullah? Saumu yangu. Mtume alimhukumu akamwambia miezi mingapi? Afunge miezi miwili mfululizo.
Miwili.
Yule sahaba akasema, ya Rasulullah, miezi miwili mimi siwezi. Mtume akamwambia alishe maskini 60. Pia akasema uwezo huo ya Rasulullah sina pia.
Ndiyo.
Yaani kiasi kwamba hata ule uwezo wa mtu mmoja yule sahaba ikaonekana hana, ni fakiri. Nadhani kwa zama zetu hizi shekhe, pengine unaweza kusema kama ingekuwa si kwa sababu Mtume anatumia neno jicho la utume. Tazama nilikuwa na kumsikiliza. Ingelikuwa zama zetu zingesema unafanya istizaha na sheria ya Mungu, eh? Unaona?
Ndiyo.
Sasa Mtume kwa sababu anafanya vitu kwa wahyi, akamsikiliza yule bwana. Mtume alivyomuona yote haya hawezi. Yasemekana alikwenda nyumbani akaja na kapu la tende.
Ndiyo.
Akamwambia basi nenda kawape maskini.
Maskini 60.
Yule sahaba akasema, ya Rasulullah, katika mji huu watu wa Madina nikitazama sioni kama kuna fakiri zaidi yangu mimi. Mtume sallam akamwambia basi, semekana Mtume alicheka mpaka gego likaonekana, akacheka akatabasamu, akamwambia basi nenda kawape nyumbani kale na nyumbani kwako.
Chukua hiyo tende nenda kale na watoto. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nataka nijue hii ilikuwa ni haswatan kwa ajili ya huyo tu sahaba au hata leo ikitokea, hata leo inaweza ikatokea pengine kuna muumini huyo ni fakiri hana uwezo, miezi miwili hawezi, hiyo kulisha maskini hata mmoja pia hawezi. Sasa je, huyu mtu inakuwaje? Hii ilikuwa ni kwa ajili ya huyo sahaba peke yake au hata zama hizi ikitokea dharura kwa mtu kama huyu anaruhusiwa naye anaingia kwenye msamaha kama huyo bwana?
Kuna mambo mawili hapo wanazungumzia. Kuna wasifu wa tabia njema ya kiongozi kwa watu wake, alafu pia kuna masala ya kutufanyia kazi sharia za Allah. Pamefanywa kosa, basi sharia inachukua mkondo wake. Lakini kiongozi kama kiongozi, tumeambiwa kuna watu 7 watakaa kivulini siku ya Kiyama, siku ambayo kivuli ni hicho tu kimoja, kivuli cha Allah. Mmoja wapo ni kiongozi mwadilifu. Sasa Mtume alikuwa na tabia njema, mwadilifu kwa watu, na sisi anatufunza namna ya kuwavumilia watu, kwa sababu tumefaradhishiwa zaka. Lakini kweli kila mtu tumlazimishe atoe zaka, na hiyo zaka imefaradhishwa kwa sababu wako wanaostahiki kupewa. Kwa hiyo pale tumefundishwa hikma na upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa watu. Wewe bwana umefanya kosa, adhabu ya kosa lako sio kwamba Mtume pale na yeye kavunja sharia. Sharia ndo kamsomea, adhabu ya kosa lako lisha maskini 60. Akajitetea akasema uwezo huo sina, na sharia huwa inamuendea mtu kwa mujibu wa jambo ambalo ana uwezo nalo. Maskini 60 sina uwezo wa kuwalisha, funga miezi miwili mfululizo. Rasulullah, mimi afya yangu ndo hii, mtu mzima sasa, uwezo wa kukaa mpaka saa 6 sijala sina, sema ndio nifunge miezi miwili mfululizo, siwezi. Huwezi. Basi ndo akaenda akampa zile, acha huru mtumwa, hana mtumwa, nitammiliki wapi mtumwa? Mimi nishakwambia fakiri. Basi katoa, kachukua yeye tende hizi, fanya ile sababu tu ya kwamba umefanya kafara ya kosa lako, katoe hii kwa watu maskini 60. Na hapo akasema Rasulullah, Madina nzima hii fakiri wao ndo mie, fakiri wao hapa Madina ndo mie, na wewe unajua sasa hii mie mwenyewe na watoto wangu nahitajia nyumbani. Ndo Mtume akacheka, akamwambia kukosa ukose wewe, alafu wewe ndo upewe hii fidia. Haya, chukua nenda kale na wanao. Kwa tunafunzwa upole na kuchukulia hali za watu zilivyo, lakini sio kwamba sharia ivunjwe. Yule ni mtume wa Mungu, akiomba anasikilizwa, tunapewa mafunzo maalum kwa kupitia mkasa huu. Lakini ukivunja sharia wewe na mie, kama kuna mamlaka ya Kiislamu, sharia inachukua mkondo wake, haiangalii udhaifu wako na nini kama unavyojitetea. Lakini pale mwenye maamuzi ndo kaamua vile, na yule ni kigezo kwetu, kaamua vile, basi kwa Allah hakulaumiwa. Lakini mahala pengine mtu hatakiwi kucheza na sharia kwa sababu ya udhaifu wake. Hii Ramadhani ni haramu kufanya hilo jambo mchana. Wewe ukifanya mchana, sharia itakupa adabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil